Na venye hiyo dress unajua sikuwa nimeiona, so venye niliiona nikasema we tunatesa kutesa. Nilikuwa nasikia kulia, machozi kwa imefika hapa, alafu nikasema we sasa ndali. So nilizikanyagia alafu hazikukam.
Okay, ukiambiwa about a wedding or your wedding, una anticipate ku walk down the aisle. Uzuri nilikuwa na veil, so mi nililia though hakuna mtu alinotice.
So at this time, Ben, I want you to unveil the bride. You know, tunaweza kuwa tumefanya hii mambo yote na kumbe we have the wrong bride. Amen, amen, amen. Will you, Ben Irongo, take Karen Ringera to be your wife? Will you love her and forsaking all others, be faithful to her as long as you both shall live? Acha, hey, bana Ben, oh, shout.
I do.
Okay, tumpigie makofi.
I, Ben Irongo, give you Karen Ringera this ring as a sign of our marriage within the love of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
And may you kiss your bride now.
Sijui hata venye ilikuwa, sijui nini Mkisii alisikiaje.
Actually kissing in front of everyone, my parents there. It was a privilege.
Mimi nilifurahia kwa sababu nini, Hadad alikuwa hapo. Hapo ndo pia mimi nilikuwa namlipishia. Unajua hapo Karorasho alikuwa ananipeleka hivi. Nikasema leo ni leo.
That which the Lord has joined together, let no man or woman put asunder in Jesus' wonderful name. And God's people said,
Leo walikuwa wameshikika, walifurahi kutuona, wakachangamka, hata kama mood zilikuwa zimeanza kwenda down juu ya Kasola, ukapata ai ni wewe peke yako, so na pia wewe tena rhythm.
Kenya tu ilinibore ni our DJ.
Manze huo DJ nilikuwa sikia tu ni mchape ngumi.
Tulikuwa tumempea a very long playlist. Na song zenye anacheza anarudia song.
Kuna chali moja nilimuita nikamwambia ende ambie huyo DJ after hapa utajua mimi nani. Ndio mwambie unajua niko na balance. Ambie nakunywa maji hivyo tu venye anafanya. Kila kitu ikachange.